Haleluya. Zamani watu walikuwa wanasema kwamba unapotaka kumfuata Mungu lazima ujikane.
Ndiyo, ndiyo.
Na si zamani, hata Biblia inazungumza unapotaka kumfuata Mungu lazima ujikane, ujikatae, kisha umfuate.
Amen. Mm. Mhm. Mm. Amen.
Sasa natamani sana unaposema nimeamua kumfuata Kristo, ujue umeamua kufuata matendo ya Kristo.
Mm. Amen.
Ujue umeamua kufuata njia za Kristo.
Mhm.
Ujue umeamua kuishi mfumo wa Kristo.
Amen.
Alifanya nini? Alijinyima nini?
Mm.
Alifanya nini?
Mm.
Hata wewe ya kupasa ufanye hivyo hivyo.
Amen.
Ila inakuwa changamoto sana kwa sababu ya kizazi tunachokihubiria.
Mm. Ni kweli.
Kulingana na urahisishwaji wa Injili, imekuwa kana kwamba ni kitu chepesi.
Chepesi.
Kumbe hii njia,
Mhm.
usikiage tu na utaniona mimi niko hivi, utajua huyu mama hapana, huyu mama yeye rahisi tu kabisa.
Mm. Anakiri udhaifu. Usikiri udhaifu. Usiseme nilipo hapa moyo unaniuma sana. Samehe, achilia. Yaani wewe usiseme sijui Mungu. Kisasi ni juu ya Bwana. Sema yakikukuta.
Mimi nasema mpaka kuwa hivi nilivyo, jua mkono wa Mungu umehusika sana kunifanya hivi nilivyo.
Mm. Ni kweli mama. Amen.
Ukitaka jaribu ya kukute, uone utakavyokuwa.
Ehe. Ndiyo.
Ila mimi sitamani ya kukute, na maombi yangu kwa Mungu na muomba Mungu kwa nguvu kubwa yasikukute.
Mhm. Mm. Amen. Amen.
Ni afadhali yakaishia kwangu.
Mm.
Paulo anasema kwamba natamani wote mngekuwa kama mimi isipokuwa vifungo hivi.
Mm.
Ina maana kasoro dhiki ninazopitia ndo hizo ndo msiguse.
Mm. Mm.
Ila kumpa mtoto wako jina lako Salome, mpe, kwa sababu atakuwa na tabia njema tu, yani Salome, mpe.
Mm. Sio shida. Amina. Mm. Ndiyo.
Mpe huku ukiwa umenuia kabisa nataka awe kama yule pale.
Mm. Amen.
Lakini kasoro vifungo hivi, hapana.
Mm.
Sisi ngoja tuage jamani, tulikuwa tunawasalimia tu.
Mm. Mimi nimependa mama uliposema najipa moyo hima, najua Mwokozi anaweza kunishindia. Maanake sasa neno ulilotumia kwamba Mungu aweza kunishindia na nitaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini hata akiniacha hivi hivi, yale ya nyuma aliyoyafanya yatatosha na mtu atajivunia, Mungu atajivunia mimi kwamba kuna mwanangu duniani amepitia moja, mtoto wake ameuawa, yeye mwenyewe amepitia magumu mengi, mume wake ndio hivyo amefungwa na mengine mengi mengi, lakini bado anabaki na kauli moja kwamba Mwokozi aweza kunishindia na kujivunia mimi. Nilikuwa nazungumzia tu hiyo point ambayo nimeelewa kwenye wimbo wako.